Unaangalia Juu Media.
Kwa jina naitwa Hamad Rashid Hilal. Nimekuja kushiriki katika ujenzi huu wa ofisi mpya na ya kisasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Micheweni kwa niaba yangu mwenyewe, lakini na kwa niaba ya Mheshimiwa Mwakilishi wa jimbo la Micheweni. Mimi kama mwanachama wa chama nina wajibu wa kushiriki katika ujenzi wa chama hichi, lakini pia kwa niaba ya mwakilishi ambaye nimemwakilisha hapa katika ujenzi huu kwa niaba ya kupokea vifaa ambavyo yeye ameviwasilisha hapa leo kwa ajili ya kusukuma mbele maendeleo ya chama kama ilivyo azma ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Na kwa leo hapa katika ujenzi huu kwa level hii, Mheshimiwa mwakilishi amewasilisha gari moja ya kokoto ya tani 4, na vile vile kwa niaba ya mkurugenzi wa bandari Pemba ndugu yangu Bwana Abdallah, naye amewasilisha gari moja ya kokoto yenye wingi wa tani 4. Kwa hivyo nimesimama hapa kuja kuzipokea gari hizi mbili na kuziwasilisha kwa ajili ya kuendeleza ujenzi huu wa chama. Na hata hivyo tumeweza kushiriki katika upelekaji wa zege tukiwa nyuma ya kiongozi na mgeni rasmi aliyekuwepo hapa ambaye ni katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Pemba, ndugu yetu Mbaga. Na hata hivyo bado tupo katika eneo hili kwa ajili ya kushiriki kuendelea katika ujenzi huu mpaka ile hatua ambayo imekusudiwa katika leo. Vile vile nashukuru kwamba kuna kamati ambayo imetengenezwa ya kusimamia facilitation ya mobilization ya resources za ujenzi huu. Ujenzi huu unahitaji watu ambao watatafuta rasilimali mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza ujenzi huu. Kama unavyofahamu ni ujenzi mkubwa, ni ghorofa. Tuna lengo la kujenga ghorofa, jengo lenye ghorofa 3. Kwa hiyo nami nimo katika timu hiyo na naahidi na kiahidi chama changu kwamba nitatumia akili yangu yote na weledi wangu wote kuhakikisha kwamba tunapata resource na rasilimali zinazohitajika kwa ajili ya kuendeleza jengo hili, ili mradi huu mzuri na mkubwa usisite, uende mpaka pale ambapo umekusudiwa, na wilaya yetu ya Micheweni iwe ni wilaya ya mfano kwa kutekeleza kwa vitendo azma ya makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Asante.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.